Kwa majina naitwa Enezaeli Ayo, ni afisa afya wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam kwenye shule za msingi na za sekondari kumekuwa na changamoto za vyoo. Kwa upande wa kwanza ni uchache wa vyoo wa matundu ya choo kulingana na idadi kubwa ya wanafunzi wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ina population kubwa ya wanafunzi ambapo tunashindwa kukidhi yale mahitaji ya wanafunzi kulingana na idadi yao kubwa. Lakini pia changamoto nyingine inayojitokeza ni kwamba vyoo vya Dar es Salaam wakati mwingine, wakati wa mvua, vyoo vya shule vimekuwa vikibomoka, hali ambayo inasababisha wanafunzi kukosa vyoo vinavyotosha. Vyoo vinapobomoka kwenye shule inakuwa tena ni gharama ya kwanza tena, badala ya kuendeleza tena majengo au madarasa, tunarudi tena nyuma kuendelea kujenga vile vyoo. Kwa hiyo pia ndio changamoto zinazotukabili, lakini pia kwa hali ya ile kumaintain vile vyoo imekuwa pia ni changamoto. Kuna vyoo hivi vya shimo, vyoo vya shimo vinakuwa ni changamoto kwa sababu wakati mwingine kuna mende, wakati mwingine kuna inzi, vinasababisha kwamba ile afya tunayotaka kwa wanafunzi inakuwa iko sawa. Lakini changamoto nyingine ni uhaba wa fedha, bajeti ya kujenga ujenzi wa vyoo kwenye shule za msingi na za sekondari. Hizo ndio changamoto kuu ambazo zinatukabili kwenye masuala ya vyoo vya wanafunzi mashuleni. Asante. Hatua ambazo tunazichukua kama mkoa na halmashauri zake za mkoa wa Dar es Salaam, tunahakikisha kwamba kwenye bajeti hatukosi fedha za vyoo, lakini kwa sababu ya kuwa na vyanzo vichache vya mapato zile hela hazifiki, isipokuwa tunashirikiana na wadau kama Lixil ambao ni Sato. Tumekuwa tukishirikiana nao kwenye maeneo mengi ya hasa kwenye jamii, lakini pia na kwenye shule, na hii imetusaidia sana kuboresha vyoo maeneo mengi ya shule. Kwa hiyo na mpango huu umekuwa ni wa faida kwetu kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Naitwa Loveness Msafiri Mbwambo, nasoma shule ya msingi Kerezange darasa la saba. Nimefurahi sana kuona vyoo hivi vimetusaidia sana. Zamani tulivyokuwa tupo darasani tulikuwa tunajisikia vibaya na harufu mbaya, vimetusaidia sana. Tunawashukuru SATO kwa kutusaidia. Mmeona shule nyingi mmezipita, mmekuja Kerezange, tunawashukuru sana. Imewasaidia watoto wale wadogo la kwanza, la pili. Imetupa urahisi wanafunzi kuwa na afya bora na kupata elimu bora.
Naitwa Abilai Mangochi Mchia, ni kaimu afisa elimu jiji la Dar es Salaam. Nimemwakilisha afisa elimu wa jiji la Dar es Salaam. Ujio wetu leo hapa kwenye shule ya msingi Kerezange ni kufanya uzinduzi mapokezi ya vyoo ambavyo vimeboreshwa na kampuni ya Sato. Sasa sisi halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tumepokea msaada kutoka Sato na tunawashukuru sana Sato, na tunawaomba Sato waendelee kusaidia katika shule zetu za msingi katika jiji la Dar es Salaam, na nihamasishe wanajamii wavitumie vyoo vya Sato kwa maana ni rafiki sana kwenye familia. Magonjwa kama vile ya kuugua magonjwa matumbo yanaweza kuzuiliwa kutokana na matumizi ya hivi vyoo.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy Na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.